Bwana leo.
Habari za leo jamani. Deni, nimesikia hilo neno sana, deni, kwamba mimi nyie mna deni kwangu. Mimi nataka kuthibitisha kwamba nyie hakuna deni kabisa. Mimi najitolea bure kwa maisha yangu yote kwa Taifa Stars. Kwa sababu gani? Mimi nimeshapewa ya kutosha sana. Ukiangalia watoto wangu, watoto wangu nyie mmenipa, nyie Watanzania wote mmenipa watoto wangu, yani mmenipa mama watoto.
Ah, ah. Wewe vipi? Wewe hebu ongea vizuri bwana.
Sikia, sikia, sikia vizuri.
Mhm.
Hii watoto wangu walivyokuwa na adabu, naona walivyokuwa na uvumilivu, walivyojua kuuguza mtu, walivyojua kupika. Unadhani ni tabia za kizungu hizo? Ni tabia za Kiafrika. Kwa mimi nishapewa zawadi ya kutosha. Kwa sio kwamba kuna deni lolote, mimi ndio narudisha deni. Nyie bado mnanidai, na kwa maisha yangu yote kwa ajili ya watoto wangu nyie mnanidai. Napenda sana kufika kuona mechi za timu za taifa kwa sababu kila mtu yani tuko pamoja, na kama Manara alivyosema, kumbe ana akili eh? Nilikuwa sijui alivyosema, akasema sio ni mpira tu, ni uchumi. Mimi nilisomea uchumi wa nchi za Afrika na South America. Ukifuatilia GDP ya Brazil unaona kuna spike mbili kwenye ile miaka ambayo walishinda kombe ya dunia, kwa sababu kila mtu anasifia nchi yake, anasema mimi yani nataka kulipa kodi zangu zote, yani nasikia kwamba mimi ni Mbrazil. Kwa sisi tunavyofanya hapa Tanzania tunaona kwamba hey, Tanzania ni nchi bora, yani tunavyojitahidi hivyo. Kwa hiyo nimekubaliana na pointi yako. Kitu kingine, naomba niongee ukweli, mimi napenda wanawake. Niongee wazi kabisa, nisifiche. Katika utafiti uliofanya kuinua mchezo wowote inabidi wanawake wahamasishwe waende uwanjani, na ndio maana kwa muda mrefu sana nilisema wanawake waingie uwanjani. Unaona, kuna mechi moja ilichezwa Cambodia na Iran, na mara ya kwanza katika historia ya Iran waliruhusu wanawake kuingia. Iran kafunga ngapi? 13-0. Fujo sio misa. Hivi kwa sababu gani? Wanawake. Sisi wanaume tunajua kama kuna mwanamke hapa, unaona, tunapenda kidogo kujivunia, kuonyesha hivi tuna uwezo. Mimi na Manara tunavyogombana, kuna madems ndio wapo hapa hapa. Ingekuwa wanaume watupu, tunaongea tu, lakini tunapenda kuona kana safi, na wachezaji wakicheza mpira wanaona he, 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 yule yule bao bao, tunachotaka hivi. Na vile vile nimeongea hivi sana, unajua raha ya kuja. Kwa nini mimi nafunga safari kuangalia mpira hapa Tanzania, lakini Uingereza nakaa kwenye Premiership, ingawa timu yangu mbovu, Norwich City iko chini kabisa, lakini mimi naishi Southampton. Kwa nini siendi Southampton? Siendi kuangalia mpira Uingereza? Huoni kwenye clip zangu? Kwa nini siendi? Watanzania wana fujo fulani, fujo sio mizani, yani unaenda pale kama disco hivi, unaanza kucheza hivi na disco sio na muziki. Sasa kama unaenda disco ni wanaume watupu, je, mtaenda mtaboreka sana. Tunataka wawepo kwenye disco na tunataka wanawake wawepo uwanjani. Wanawake wakiwepo, sisi wanaume ndio tunafuata. Kwa mimi najitolea, ninao hapa, nitoe kabisa hiyo hela. Mimi natoa, nanunua tikiti 100, nimkabidhi mzee hapa tikiti 100 special kwa wanawake. Unaona, sasa sio nyie wanawake mliomba, nyie tayari mnaenda lazima kikazi, eh? Na bado hatujagundua jinsi ya kuwapa, yani kidogo sijui tuwapa nini. Kwa na wazo kumpa dem moja Suzi, lakini ananichanganya sana, sijui nifanyaje. Sasa nilikuwa na wazo hata kama inashindikana, mimi nitaenda mtaani nitawapa mwanamke wowote wa Tanzania. Mkiniona leo jioni ni basi tu, lakini kama sina watanipiga.
Ukitoka hapa tutabaki.
Asante sana. Na tikiti. Sasa kitu cha mwisho nilichotaka kuongea. Najua kuna slogan twenzetu tena, twenzetu tena.
Lakini kama mnavyojua mimi napenda slogan zangu, unaona, nazotunga hivi, fujo isioumiza na nini. Na mimi nilinyoa hapa maksudi, unaona, na watu wamesema umenyoa nini inaitwa kiduku kama Msuva. Nimenyoa kijogoo. Nimenyoa kijogoo kwa sababu jogoo anafanya nini? Anatoa taarifa kwamba kumekucha, si ndio? Na hapa kimpira naona kumekucha tena na makucha yake, yani naona tunaendelea mbele, hamna kufungwa fungwa ovyo. Sisi tuna amani kwamba tunaenda sawa, ingawa mimi naenda tukifungwa tukifunga, mimi vyote sawa kwangu, kwa mimi naenda kwa ajili ya sherehe uwanjani, unaona. Lakini naona kwamba kumekucha kwa leo navyokutana na wachezaji, nilishapata ndoto, najua nani atafunga leo. Ni rahisi sana kusema Samatta atafunga, lazima Samatta atafunga, sawa, lakini mimi niliota ndoto Faridi Musa atafunga goli na mtaona. Na leo naenda kumtia moyo, unaona, kumwambia bwana, nishaota hiyo ndoto na nitamfundisha mchezo wa jogoo. Unajua jogoo akikongoza GK hivi, si ndio? Anafanya hivi, ndio mchezo wa jogoo. Wanataka Farid Musa akifunga goli anakuja anafanya hivi, kila mtu uwanjani anafanya hivi. Mchezo ni ngumu sana kufanya hapa, lakini mtaona uwanjani mchezo mwingi wa kijogoo. Haya, asanteni sana. Fujo isiyofanya nini?